Okay, karibu sana Bwana Njoroge.
Yes, asante.
Usalama?
Niko salama kabisa. Happy New Year, brother.
Happy New Year.
Yes.
Nyumbani ni?
Nyumbani kwetu ni Karatina. Yeah.
Karatina.
Yes.
Okay.
But I'm a Kenyan from Karatina.
You're a Kenyan, eh? Na hii mambo ya Sifuna kutolewa ODM iko na effect gani kwanza kwa ODM?
Yes. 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 First of all, let me talk as ODM because nimeona kama ulikuwa na hoji watu wengine ni wa tuko nayo kwa broad base, lakini ni wa chama ingine. Kila mtu anaongea kwa nyumba yake. Sisi kama bona fide members of ODM, nataka kuambia Wakenya hivi, na tutaingia kwa hiyo propaganda ndogo ndogo ya wananchi. We know what is happening in our country. There's people who has just entered ODM to break us. I'm telling you with authority as ODM member, Sifuna is going nowhere.
It's going nowhere.
Sifuna is going nowhere. And I can tell you without straight on your eye kwamba baba ndiye alitafuta Sifuna. Hakuangalia Sifuna kama Mluhya. Baba aliangalia, baba is like Arsene Wenger who is invest in assets. Young players who has a mind. Baba alikawa watu wote Kenya mzima alichukua Sifuna to be a secretary of general of ODM. Si because alikuwa Mluhya, but because jamaa anajua the mtendo ya ODM.
But mshafukuza.
No, ijakuwa hakuna, hiyo ni mapepo, hayo ni mapepo. ODM stand. Sifuna akitolewa utaona the press na itakuwa official. Na ODM haiwezi fukuzwa na mtu na media, anafukuzwa na party members through delegate because we are going to have an election NDC ya party. Wakisema ni sawa, but tunataka kujua hivi. Unajua kuna ukora wengine imekuja kwa chama kwamba kuna ukora wengine wamekuja kwa chama kwamba wanataka kufuel Sifuna aende. Buda, Sifuna is an asset of ODM. Na tuwezi kubali ODM afanya nini? I break. Because yes, baba anakuwa na invest kwa wale SG wa party is the spokesperson.
It's an asset.
Sifuna akileta kwa TV, the guy know how to debate. Tell me, unataka tufukuze Sifuna tuweke Salasya akuwa SG wa party. Baba normally point people wale watana invest kwa chama yake ni wale wa stand for the ODM policies. Huwezi chukua mtu kwa sababu ni Mluhya. No, hata sahii baba akinini, hata kama Sifuna yuko, baba angechukua mtu mwingine mwenye amedeserve, ikuwa hata Masai, ikuwa hata Mturukana, watu angalie kabila na numbers. Tunaangalia mwenye ako na amestand na principle na mwenye amesoma. Sifuna is the only guy who can challenge a person in a debate.
Okay.
Unasikia? Na hao watu wengine wanataka tu because wanajua Sifuna is very smart. That's why wataki Sifuna nini? Akwa kwa ODM. Wataka ODM afanye nini atoke. Hata baba angekuwa baba before aende. You know, hii ukora wa Kenya wako nayo na hata ile kale state walitufanyia ile siku baba alikufa. Unajua kuona kuview body ya baba ulikuwa unatafuta watu ngapi? Watano ndio ulikuwa umeona baba. Mwenye ameona macho, mwenye ameona mapua, mwenye ameona masikio ndio combine. Because ile speed tulikuwa tunaweka nayo kuona baba ndio naona kama wanataka kutoa nao Sifuna kwa ODM. Hatukubali mambo kama hayo. Haya ni mapepo. Brother, we are so committed and we are kama party members of ODM. Hakuna mahali Sifuna naenda. Wewe afadhali uende Sifuna fanya nini? Abaki. Sifuna is going nowhere. Na hiyo pressure wataka kumpatia ndiye atoke, Sifuna atatoka.
Nani anapanga hii story ya kumtoa? Nani anapanga?
You know, that's why politics inaitwa siasa yetu hii pale ukisoma pale University of Nairobi inaitwa political science, but it doesn't fall under sciences. Hapa ni kuna ukora na tushajua, na wale wanafuel hii kitu sana sana ni wa opponent,
Si watu wa ODM.
si watu wa ODM. ODM hatuna tungeshamtoa bado ODM kama utakikani tungefaa fanya nini? Unafukuzwa pale because we love baba na we love Sifuna. Sifuna is our asset, ni mtu tumeinvest au chama zingine kwa nini wakutuma wakuchukua Sifuna? Saa hii hatuwezi kubali kama wanachama, na kama mtu amekuja tata kuwa party member anataka kunini, anataka kutoa Sifuna, huyo ni mole. Hata baba saa hii, yes, huyo ni mole.
Wa ODM.
Mwenye anasema tu Sifuna must go, ukisikia ni mwana ODM, huyo ni mole, na hayo ni mapepo. We want Sifuna to remain. Baba ndiye alimweka na baba anajua
Aende mahali.
Sifuna is going nowhere, brother. And in fact, kama waleta hii mchezo yote, tunaweza simamisha Sifuna kuwa presidential candidate wa ODM. Yes, because he's an asset. Yes. Sifuna deserve to be the president. Kwa nini? Oe, unataka tufukuze Sifuna ndio tulete Salasya kwa SG wa party, ndio wakienda debate watu wacheke. That's why Rigathi Gachagua anaogopa ODM because of the brain. ODM invest in brain. Is brain like Sifuna, tuwezi kubali. Tuweke watu wengine wanaweza ongea kwa chama na kwa party. We are so bitter. Hakuna mahali Sifuna naenda. Na ukileta hivi, kila mtu ataenda nyumbani. Everybody will go home except Sifuna. Ndiye atakuwa our presidential candidate. We are there to stay with Sifuna.
Thank you so much.